Mzee wangu, asalamu alaykum.
Naam. Alaikum salamu, kwema.
Unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Baba Mutesa.
Baba?
Baba Mutesa.
Baba Mutesa.
Baba Mutesa.
Unaishi wapi hapa Zanzibar?
Mimi hapa Zanzibar mita yangu bana naishi Makadara, Fuoni, Jitimai, moto na mita yangu.
Hebu tuzungumze michezo mzee wangu. Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi mnyama.
Wewe mnyama. Mnyama leo ametangaza kocha mpya. Mgunda atakwenda kuwa kocha msaidizi. Vipi kwanza umeipokeaje?
Hii haina mjadala kwa sababu wapenzi wa Simba tumejiandaa na hilo.
Haina mjadala.
Sisi tulikuwa tunajua kwamba Simba Mgunda ni kocha wa muda.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri muda tu wakati ufike.
Ndio.
Kocha mkuu kaingia, tunakula muda huu, nakula harage hapa, hatuna wasiwasi.
Hamna wasiwasi.
Kilo zimeongezeka.
Zimeongezeka.
Ona mwili wa Mgunda huu.
Ila umeridhika na kocha mkuu kutokuwa Mgunda?
Simba imemwajiri Juma Mgunda kama kocha wa muda. Kwa hiyo sisi wana Simba tuliokwenda shule tunatambua kwamba huyu kocha wa muda, kwa yoyote atakuja kocha mwingine mkuu.
Ndio.
Imefika wakati wa kumwaga sembe, tunakula biriani.
Mnakula biriani.
Biriani itazidi sasa.
Biriani itazidi.
Itazidi.
Hebu turudi hapa mzee wangu.
Wala.
Mbio za ubingwa mpaka sasa mmeachwa point na Young African. Bado mna matumaini ya kuchukua ubingwa?
Swala zuri. Sisi katiba yetu ya Simba tunajua Yanga Afrika anaongoza kwa pointi 3. Katiba yetu ni kweli na sita, lakini sisi katiba yetu inatuambia kwamba Yanga anaongoza ligi kwa pointi 3 kwa sababu sisi Yanga tunamtia mitano, wala ina wasiwasi.
Kivipi? Wakati huo kwenye ligi hujamfunga msimu wa tatu.
Baba uone kule kuna Saido, kuna Chama hapa, kuna Okra kule, kuna Firi. Wewe unafikiri una salama hapo? Mifunga timu ngumu ya Prison goal 7. Yanga si unafunika uani tu, mwanadamu apite. Yanga watu wazi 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 wale.
Unafunika.
Timu ngumu ni mitia 7. Sasa kama mtu Yanga wazi wazi mimi nifanye nini? Alafu Yanga wenyewe washazoea mimi kuwapiga 5-5. Ja watu wa kawaida.
Mambo
Msimu tunakuwa mbaya. Sasa siku nikuta msimu mzuri kama sasa hivi. Kichwa kile kina akili nyingi Saido. Wala lia sasa hivi.
Kwani mtamfunga Yanga kwa kutumia Saido peke yake?
Sasa tunakwambia nimekutajia Chama, nimekutajia Saido, kuna Okra pembeni. Kuna mtu miraba 7, John Bocco, kapteni wa muda.
John Raphael.
Magoli mengi.
Ndio.
Ana mechi 5 goli 9.
Atoboi hapo Yanga.
Tatoboa vipi? Sisi ndo mabingwa bwana.
Bwana, hebu turudi hapa, Mapinduzi Cup imerudi nyumbani kwenu kabisa hapa.
Twende.
Azam, Yanga, Simba, Namungo, Singida Big Stars zikiwa ni moja kati ya timu zenye majina makubwa sana bara. Mnategemea kwamba bingwa atakuwa ni nani?
Bingwa mie.
Bingwa wewe hapo, mnyama.
Bingwa mimi. Mimi ndo kombe langu hili. Kombe ninalo mimi na Messi achii.
Hawachi. Hauogopi Azam amekuja full mkoko?
Siachii kwa sababu wale watoto tu wa kawaida hao, sisi tunawatambua tu. Hao rangi za midomo. Sasa kawaida tu bwana. Sisi ndo mabingwa.
Azam. Ndio.
Sisi hatuachii kombe lolote. Tunachukua hili, tunanyanyua hili, tunachukua NBC.
Kuna Brazil kule.
Chuzi mbele hapa natafuta nusu finali ya kombe la ligi, kombe kubwa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Wa Brazil waogope?
Brazil si wa kawaida tu hao. Sio wenyewe tuna Zanzibar hapo kibao wamejaa huko kwa Mchina huko.
Wa Brazil hao.
Tunacheza nao muda wote.
Mzee wangu.
Kawaida tu.
Kweli?
Kawaida tu wa Brazil.
Wa Brazil hapo Zanzibar.
Kwa Mchina wamejaa kibao hapo. Mombasa hapo hapo kibao Brazil. Mimi ukitaka hata kesho nitakuletea. Brazil wa kawaida tu.
Bwana, mechi ya usiku itakuwepo leo?
Kama kawaida.
Maana inawategemea nyie kama mashabiki.
Uwanja ushajaa huo.
Uwanja ushajaa.
Si unajua Tanzania kubwa na Tanzania imemilikiwa na Simba. Kwa hiyo kila pembe ina Simba wengi kuliko hata hao ndugu zetu.
Hivi kwa mfano Simba msimu huu ikimaliza ligi, wewe mchezaji bora wako kwa Simba atakuwa ni yupi? Nataka uchague mmoja.
Unanipa mtihani mkubwa sana.
Huo mtihani ndio unataka ujibu.
Mkubwa sana. Naona ni Saido tu.
Saido mechi moja tu.
Wewe si unaona? Saido kaja mechi moja katia goli 3, kakaa Yanga miaka miwili hata goli 3 hajatia. Sikaja timu ambayo inacheza mpasi ya biriani. Kule mfumo wao pu pu. Mfumo wa Simba pa pa. Sasa hata hiyo midundo si unaona milio tofauti hiyo. Pu maana yake mbali, pa maana yake hapo.
Bwana.
Sisi tunaamini pass ndo goli. Wenzetu wanaamini cross ndo goli. Wao Yanga wanacheza wanapata goli moja, wanakosa magoli 9.
Hivi mzee wangu, huku kwenu Zanzibar, mchezaji yupi ambaye Simba ni star mkubwa mnayemzungumza sana?
Mchezaji
Anayezungumzwa sana wa Simba ni yupi? Toka msimu umeanza mmemzungumza mno.
kwa kweli bwana Chama alifunika. Alifunika ila sasa ile kwa sasa hivi kuna kazi mbili hapo kati ya Chama na Saido. Ila Chama kafunika. Unajua Chama ndo kama ni chujio linachuja vitu vichafu.
Ndio.
Chama mtu mwingine. Ukimtaja Chama unataja habari nyingine katika nchi hii. Chama habari nyingine. Chama ni mtu mwingine kabisa. Ukitaja Chama maana umekuona sahari nyingine. Sasa hivi zimeingia akili nyingi. Saido wenyewe wamuita antibiotic. Na wafikiri sasa itatibu upande mwingine wa pili. Si unajua dawa antibiotic hazichagui.
Nimesikia lakini mnamtaka Feisal, ni kweli?
Hayo maneno.
Ndio nyumbani taarifa mnazo?
Ni kweli Feisal si Feisal mwenetu. Ndugu yetu. Funika kombe mwanadamu apite bwana.
Basi acha tufunike mzee wangu. Tutakutana baadaye jioni.
Haina tabu.
Shukrani sana.
Haina tabu.
Umesema tuna nani vile tena?
Mimi Baba Mutesa.
Baba Mutesa.
Baba Mutesa.
Kutoka Fuoni.
Sulemani Shauri. Baba Mutesa kutoka Makadara tu Fuoni. Sababu sisi watu wa miji miwili tu huku na huku.
Miji miwili. Shukrani mzee wangu.
Haina tabu. Haina tabu.